Unalia mpaka unachoka. Lakini ndio wameamua kukusanya deni kwa staili. Sasa kila mtu kwao, hawa wakusanya madeni wanakuja kwa staili yao. Kuna wengine wanakuja kwa staili kwamba namna ya kulilipa hili deni inakubidi uumwe. Namna ya kulilipa hili deni inabidi wawe wanaumwa. Kwa ni kuumwaga tu. Mtu ni anaumwa tu. Nini miguu? Miaka yote analalamikaga miguu. Wengine madeni yao namna ya kuyalipa ni kwamba watasoma lakini hawatapata kazi. Watalilipa hili deni kwa staili hiyo kwamba watasoma hawatapata kazi. Kwa hiyo mna ndugu na familia na wadogo na nani wamesoma lakini wanasafa kwenye eneo la kupata kazi. Wapo tu wanahangaika mtaani. Naambia huyu bwana amesoma na masters lakini hamna kitu. Naelewa kitu ninasema? Kuna wengine wameambiwa hivyo kwamba hawatasoma. Kwa hiyo amefika mahali amesoma, ameenda, sikutoa hapa mfano. Kuna mtu amejitahidi kwa maombi, amesoma, amefika mahali fulani, form 6 yake amefika, amefaulu kwa nguvu ya maombi mazito, lakini wadai madeni wako serious hapo. Wanakusanya deni kwamba hawa watu kwenye hii familia hawatakiwi kusoma. Hawatakiwi kusoma. Amefaulu form 6. Miaka ya nyuma hapo sciences walikuwa wanasomesha bure. Mtu akipata division 3 anaenda chuo vizuri tu bila shida. Yule ndugu kapata vizuri, kapiga AA. Lakini kila chuo unachokifahamu wewe Tanzania kilimkataa. Nafikiri hata cha kwenu sijui nacho kilimkataa, sijui. Alienda, yani kila chuo alichoenda kusoma udaktari kilimkataa. Akajaribu labda kutumia cheti cha form 4 kwamba basi sasa nisianzie, yani hapo amemaliza form 6 hapo, sawa eh? Amemaliza form 6 hapo. Sasa anatakiwa aende chuo. Akasema basi, akabadilisha kwamba ngoja basi labda nitumie cheti cha form 4. Labda nianze hata nikatafute nikaanzie certificate. Kwa hiyo akatafuta tu vyuo tudogo tudogo. Ni mtu wa Mbozi huku, mke wangu anafahamu. Ni mtu wa huku huku Mbozi. Akasema labda atumie cheti cha form 4, akatumia na cheti cha form 4, hakuna chuo kinachomkubali. Hata akienda hivyo anamwambia, wewe umefaulu vizuri sana bwana. Basi application kajaze, tutakuwa ndio imeisha hiyo. Anauliza vipi? Hamna kitu. Chuo alichokuwa anatamani ameenda kujaribu kuomba, wamemkatalia. Akatupigia simu tena, mama yake ndo aliyepiga simu. Tulikuwa na semina moja Vwawa. Tena ile semina tuliandaa wenyewe kwa gharama zetu, mke wangu anafahamu. Tulikuwa na semina pale, mama yake alikuwepo. Baadaye akapiga simu, nina mtoto wangu anahangaika hivi na hivi. Nikamwambia hebu naomba tuongee naye. Sasa mimi sikwambia hapa uanze kuwaza kwamba na mimi ngoja nimwambie mtumishi kama huyo alivyomwambia. Mimi nimekuja hapa live, nataka tulifanye nililolifanya kwa yule, tulifanye hapa. Haleluya. Nikamwambia njoo tuonane. Uko wapi? Niko sijui na nini, nimetoka Songea, nimeshuka niko kwa dada wapi sijui niko Mlo sijui niko. Nikamwambia njoo. Unaweza ukaja Mbeya? Akasema ndio. Nikawa namsubiria. Wale wanaofahamu mjini sehemu moja palikuwa panaitwa Mambeu. Nikakaa pale. Nikamsubiria. Kulikuwa na kama vile wanachoma choma nyama pale, unakunywa na soda. Kwa hiyo nikamsubiria pale. Akaja pale, alafu nikaona kuna kijana mmoja yuko barabarani anaangalia angalia, nikaona juu yake kama kuna kawingu hivi. Kuna kawingu hivi, sawa eh? Akitembea na kenyeka anatembea, akisimama na kenyeka anasimama. Nikasema huyu mtu vipi? Nikasogea, nikajua huyu lazima atakuwa ni yeye. Nikaenda nikasema wewe ni mtu fulani? Akasema ndo mimi. Nikasema okay. Swali la kwanza nililomuuliza, unataka kwenda chuo gani? Yani mimi nilienda wakakataa. Ndio kama yule Yesu aliyemwambia unataka. Haleluya. Nataka kupona. Hamna wa kuniweka kwenye. Nikamwambia wewe niambie unataka kwenda chuo gani? Akasema mimi nataka niende Muhimbili, ndio niko kupenda, lakini sasa niliwahi kwenda kuandika na nilienda live ikashindikana. Kokote tu kule Mungu atakakotaka. Unaona hizi roho zinachofanya? Yaani mtu afike mahali aseme maisha yoyote. Nimeshindwa haya basi maisha. Wewe sio wa maisha yoyote. Una hatima. Una ndoto.
Ndio maana huku ndani kuna vitu unatamani. Kwa nini una vitu unatamani? Kwa sababu una asili ya kiungu ndani yako. Mtu mwenye asili ya kiungu anajua nini anachotaka. Basi tu ndio hivi hivi, nifanyeje sasa, ndio hivi hivi. Nikamwambia utakuwa tayari kwenda lini? Akasema mtumishi, nikipata nauli ninayo nusu, nikipata nenda. Nikamwambia haina shida, nitakuongezea. Kwa hiyo una mahali pa kulala hapa mjini ili kesho uende Dar es Salaam? Akasema ndio. Nikamwambia nenda. Akasema sasa veti, ngoja nimwambie mama anitumia, sijui akamtumia kwenye Costa, akavipokea mjini pale. Asubuhi kaenda. Alipofika pale, kitu cha kwanza, na unajua nilichomwambia ni nini? Sijui naelewa kitu ninasema. Nikasema kwa jina la Yesu ninaondoa hilo wingu lililoko juu yako. Sasa nimekufungulia mlango, huzuiliwi tena. Nikamwambia nenda. Alafu akaniuliza swali, ndio tumemaliza mtumishi? Kwa sababu alijua gharama aliyolipa ya kuja kunifuata. Alafu ninamwambia tu naondoa hilo wingu. Yeye wingu hajui hilo wingu ni nini kwa mfano. Lakini mimi naona kuna kawingu. Haleluya. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila mtu ana wingu lake. Wengine wingu lao unaona ni jeupe, very smooth. Lakini kuna wengine wingu lao linakuwa kama zege. Kasome Biblia yako. Na kwa sababu ukiwa unadaiwa deni kiroho lazima uwekwe alama. Huyo ndugu yangu jana alikuwa ananisimulia kitu, akaniambia baba, nimekuelewa. Niliwahi kuangalia movie moja, kuna mtu yeye alikuwa ni tajiri. Akaniambia, na yeye akasema sasa watu wao wanajifunza hivyo vitu. Usiangalie tu sinema kwamba alivyombusu ye. Usiangalie hayo tu, yako ya msingi unaweza ukayaona na kuna kitu ukajifunza. Anasema baba, ile movie nilikuwa naangalia, yule jamaa alikuwa tajiri. Alafu hao kuna wanakijiji walikuwa maskini, wanaenda kwake kuomba debe la mahindi. Anawaambia, anasema unaweka rehani mtoto. Sasa mama afanyeje? Watoto wafe? Anasema sawa, anaweka alama mbao. Alafu anashindwa kulipa, linakuja na jeshi lake, wakatili kweli kweli, wananyang'anya vitoto, mtoto analia, mama analia, wananyang'anya mtoto, wanampeleka kumtumikisha sijui kwenye mashamba, sijui kwenye mavitu gani. Ndivyo hizi roho zinavyofanya, ni katili kuliko unavyofikiri wewe. Wengine wanasema atalilipa hili deni, tutahakikisha kwamba kwenye maisha yake yote anayoyaishi, ili alilipe hili deni, tutahakikisha kwamba maisha yake yote ni ya kulialia tu. Kwa mtu anaishi hivyo, maisha yake ni ya kulialia. Hakuna furaha kwenye maisha yake. Akifurahi kidogo lazima kitokee kitu cha kumuumiza. Ataumizwa na mume nyumbani. Asipoumizwa na mume nyumbani ataumizwa na muuza duka. Asipoumizwa na muuza duka atakuja kuumizwa na mwanakwaya mwenzake. Yaani maisha yake lazima, kwa sababu amewekwa alama. Yaani hata ambaye hana mpango wa kumuumiza anataka kumuumiza. Ni mtu wa kuumizwa tu maisha yake yote. Sasa watoto wetu wanaishi maisha ya namna hiyo. Tunapoenda humo kwenye mavyuo humo, tunakutana na mavitu ya namna hiyo. Kuna kijana ananiambia, anasema, mtumishi, nataka kusoma, lakini kila nikiconcentrate nataka kusoma kufaulu, nina maono. Akaniambia nina maono, nataka niwe hivi, niwe mbunge, naona kitu kiko ndani yangu, nataka niwe hivi na hivi na hivi na hivi. Akaeleza vitu vikubwa, lakini anasema ninapoconcentrate kusoma, ninapoweka bidii kutaka kusoma, masikio yangu hayasikii na macho yangu yanaacha kuona. Ila akiwa hasomi serious anaona vizuri tu na kusikia. Sasa wewe unafikiri hiyo ni bahati mbaya? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaelewa ninachojaribu kukueleza? Wewe kwako wanakusanya kitu gani? Piga hesabu tu hata dakika mbili tu. Wewe wanakusanya kitu gani? Nimekutana na mzee mmoja, yani mateso. Alikuwa anafanya kazi serikalini, kazi nzuri. Hakuwahi kufanya chochote. Anakuambia kulikuwa kuna matatizo mengi, akastaafu, akapata kinua mgongo. Amejaribu kufuga ng'ombe. Sikiliza. Wanamwambia ng'ombe wazuri wako Tukuyu. Kuna mradi fulani wa ng'ombe kule, ukichukua hawa ng'ombe wanaweza katoa lita 40. Anaenda anachukua. Ambaye ase hawafanyi vizuri. Asasi ana ng'ombe. Ng'ombe mmoja anamuuza milioni 4 ndama. Ukimnunua huyo unaweza ukamua lita 60 kwa siku. Na watu wananunua na wanafanikiwa hivyo. Lakini yeye anakuambia hivi, akimnunua huyo ng'ombe, akimpeleka nyumbani, hali majani.
Hali, yani anakuambia atakuwa anakonda mpaka anakufa. Anakuambia huyu ni ng'ombe watatu, mmoja alinunua milioni 2 Tukuyu, mwingine alinunua kwa Asasi milioni 4, mwingine sijui alinunua wapi. Anasema huyu wa mwisho niliye naye saizi, yeye at least ukimpa majani mabichi ndo anakula kidogo. Kwa hiyo anakonda tu. Anaeleza watoto wake wanavyoishi. Mpaka unamuonea huruma, unaona kabisa maisha yameshaisha. Tunaomba, yule mzee analia, ni baba, analia, machozi yanatoka. Akaniambia neno moja gumu, akaniambia na watoto watano, hakuna hata mmoja mwenye future. Huyu mwingine umri unaenda tu, na miaka karibu 40 sasa, hata haolewi na anateseka kweli kweli mwanangu. Huyu mwingine ni wa kiume sijui nini nini. Akaniambia kitu kimoja kigumu, akasema mtumishi, mimi hata nikifa kwa sababu nimekufa njaa sio shida, niombee kwa Mungu awasaidie hata watoto wangu. Sasa unaomba unaanzia wapi? Tatizo lao ni nini? Kama laana wamevunja, sisi tunaenda sawa, lakini tatizo liko pale pale. Naomba pale, yule mzee analia, anatoa machozi, analia. Alafu nikaongeza kitu kingine, ile naomba nikasema, Mungu katika uzee wao na ndoa yao naiombea. Akanikumbatia zaidi. Yeah! Nikajua aha, kuna kitu hapa kijakaa sawa sawa. Tulipotoka akasema, baba, asante kwa kuniombea na ndoa. Huyu sasa yuko jirani anamsubiri pale. Huyu mwanamke huyu ataniua, huyu mtumishi huyu mwanamke. Yaani akigeuka kwa mwanamke maumivu, akigeuka kwa watoto, akigeuka sijui kwenye ng'ombe, hakuna kitu kinaenda. Alafu ni mtumishi wa Mungu. Hawa ni watu wa ovyo. Ndio maana nimekueleza, nimesema lazima tuwashughulikie. Wewe una namna yako wanavyokutesa, haleluya. Una namna yako, kuna kitu wanakujaga kudai kwako. Inawezekana wewe wanachokuja kudai kwako ni wamekuambiaga hutakuja kuwa na utulivu kwenye ndoa. Sisi tunaenda sawa sawa? Hutakuja kuwa na utulivu kwenye ndoa. Mwingine wameshakwambia wewe, sisi tutadai madeni kwa watoto wako. Takisha tunaminya watoto wako uwaone namna wanavyoangamia machoni pako. Uwalilie paka kilio kile cha mwisho. Ndio tutakuwa tunakusanya deni letu hivyo. Kwa hiyo wanavyokuona unalia kwa ajili ya mtoto wako, wenyewe ndio wanafurahi kwamba deni letu limelipwa vizuri. Sasa hawa ni wapuuzi, haleluya, ni waonezi, ni wahovyo, lazima uwashughulikie. Sasa kesho tutaomba hayo maombi, sawa eh? Kesho tutaomba hayo maombi na tutaambatanisha na sadaka zetu. Jana tulichukua bahasha. Kwa hiyo kesho uta.